Sharika kwenye serikali. Kwa mimi nafikiri kama mnahitaji coverage ya kutosha, muonekane, wekezeni kwenye idara yenu ya habari. Mambo kama hayo. Na ndugu yangu pale, jina imenitoka kidogo. Ya, zamani alikuwa akituma moja kwa moja. Kwa mfano kuna mwandishi hakwenda kwenye hilo tukio, ananipigia simu, bwana kuna kazi nawatumia hapo, lakini sasa hivi si imekuwaje? Kwa mimi nafikiri mna haja ya kuboresha hiki kitengo huku bara na kule Zanzibar, ili yale malalamiko kwamba waandishi hawatoi kazi, ni bora mwandishi mtumie kazi alafu asitoe ulalamike, kuliko umekaa kimya kwenye tukio humuiti kwa sababu unaogopa bajeti yako ndogo, kazi haitoki, unasema hatupati coverage, media zinatubagua. Mimi nafikiri mwenyekiti, kuna haja mfanye mikakati kwenye strategy zenu kwenye kitengo cha habari ili kuweza kupata coverage ya kutosha. Asante.
Asante, naomba kwanza niendelee kushukuru kwa hakika Bwana Kibanda kwa ushauri, tena ushauri naamini ni wa bure kuhusiana na bango. Tumechukua bahati nzuri wahusika wapo meliona, lakini wakati mwingine ndio hiyo ukiuliza, ukimuuliza mwingine naye tunamuita na sisi mtaalamu, naye ana maelezo yake vile vile katika suala la relevance ya hii bango kwamba liwepo hivyo na wapi utafafanua. Lakini mimi niseme kwamba nashukuru umetupa zawadi nzuri, chakula cha kwenda kufikiri, kwa ajili ya kufikiri. Tutaichukua hiyo na tutakwenda kuifanyia kazi. Suala la katika masuala yako la kwanza ni kwamba observation muhimu sana umetupa kwamba kwa mara ya kwanza ACT Wazalendo inapata fursa ya kuwa na mgombea ambaye sio Maalim. Pengine ingekuwa ni wakati mzuri kuja na kauli mbiu mpya na tukaachana labda na aliyokuwa ya zamani. Ni ushauri mzuri, lakini sisi wenyewe utafiti wetu, observation zetu, yapo ambayo ni ya vijana wa leo na ambao ni mahususi, pengine utayaona katika ilani zetu. Lakini suala la mamlaka kamili, mimi naomba nikuhakikishie bado ni ajenda ya mtoto hata anayenyonya kwa Zanzibar. Ndio tunavyoamini, kwa sababu kwanza kwa mazingira ya visiwa, identity politics huwezi kuachana nayo. Hilo ni natural, it's inbuilt, inherent, well ingrained katika dynamics za siasa sana. Lakini na mazingira ya Zanzibar, wewe Bwana Kibanda unafahamu vizuri zaidi kwamba ni mtaalamu katika watu ambao wanaweza kuitwa wataalamu ni wewe, kwamba dynamics zake ni zaidi tu ya siasa. Kuna mambo mengi ambayo yanaingia hapa. Kwa hivyo much as tunakubaliana nayo, tunachukua ushauri wako kwamba it's true, kuna mahala lazima tutafute kauli mbiu, tutafute mbinu ambazo zitawavuta vijana zaidi, kwa sababu hii ni fursa nzuri ya, kwa sababu is a very important landmark maybe turnaround au kwa hivyo ni wakati ambao tungeweza kuitumia hiyo, na nishukuru kwamba, lakini sisi tunavyoamini kwamba haya yote ni muhimu kwa mazingira ambayo leo Zanzibar ipo ni magumu sana. Unahitaji kweli Zanzibar mpya katika namna ambazo tutakuja kuzifafanua, tumekuwa tukizifafanua, lakini suala la Zanzibar moja, kwamba kitu kimoja ambacho kinakuwa kimebadilishwa tu sasa hivi imekuwa ni ubaguzi zaidi wa kivyama, lakini hata ubaguzi wa wengine bado upo, na kwamba ya mamlaka kamili tunaamini kwamba ni kitu ambacho ni relevant mpaka sasa. Pengine tutakapokuja kupata fursa sasa ya kuyaweka vizuri tukayatekeleza haya, yanaweza yakawa pengine yataondoka yake, lakini bado tunachukua fursa na haya mawazo ambayo umetupa yatatusaidia pia katika aspect nyingine.
Suala la waziri kuteuliwa na uliotaka ni kule Zanzibar. Unajua tuna msemo mmoja siku hizi inaonesha wana Kibanda utufuatilii sana. Watu tunasema siku zote tuna mishipa mingi tulikuwa tunaikagua tu. Tuna mambo ambayo yanaendelea, pengine ikifika wakati wake ya kuyaeleza kuanzia watu wenyewe walivyo wanaoendesha serikali na sisi tutakuja na mbadala gani. Hayo tutakuja kueleza kwa sababu hatuna mtu, hatuyasemi hayo kwa sababu ya kuhofia. Lakini kuna kanuni ndani ya serikali. Mimi bado ni nasimama pia katika jukwaa la serikali. Tunaamini kwamba si lazima kila kitu tukiseme kwa lugha ya Bwana Kibanda. Mimi naamini kwa lugha hii ninayozungumza mimi bado inafahamika. Kwamba ndo nasema hata ustaarabu tu, hata uungwana tu, courtesy tu, kwa sababu kwa kiongozi haya lazima yote uyazingatie. Si lazima hata kama jambo sio la kisheria, ile tu leadership demands kuwekeana staha, kushirikishana, kushauriana. Sasa akitokea haya kwamba hata haya nayo pia yaliokuwa yamelazimishwa pia unayavunja, nadhani mtu anapata kuyaelewa. Lakini mimi ni kuahidi, fuatilia kampeni zetu. Hao unaotaka kuwajua utawajua vizuri sana. Naamini mengine ambayo huyajui leo mpaka hapo ulipokaa. Nimalizie kwa kusema kwamba hili suala la kwamba kweli Zanzibar haijawahi kuwa na chaguzi kweli za haki, huu ni ukweli, lakini lazima tukubali kwamba uchaguzi wa 2020 na maandalizi yanayofanywa kwa sasa hivi ni mabaya zaidi, yani mabaya zaidi, au tunapelekea kwenye pengine maafa zaidi. Mimi niwaombe tu ndugu zangu, kwa ujumla wake, naomba wahariri, waandishi wa habari, hili tukae kila wakati tulitafakari. Tuna nchi ya namna gani, ukiachia Zanzibar, kwa sababu mengi haya Zanzibar yanatokea kwa sababu yaliyopo katika nchi kwa ujumla wake. Leo tumefika tuna nchi ambayo busara peke yake iliyobakia ni matumizi ya nguvu. Busara peke yake ni suppression. Busara peke yake ni kwamba kutumia fedha. Ndio busara ambayo imebakia, na hii mimi naamini inatupelekea katika mazingira magumu, si tu kwamba Zanzibar, si kwa vyama, si kwa uchaguzi tu. Haya yana athari kubwa kwa mustakabali wa nchi yetu, yana athari kubwa sana. Mimi naomba sana kila tukipata fursa haya mambo tuyajadili, mustakabali wa nchi yetu na tulipofikishwa katika governance kwa ujumla wake. Lakini ni kweli ulichokizungumza kwamba hatujawahi kuwa na hilo, lakini mara hii mimi nadhani tunapelekwa kwenye maafa makubwa zaidi, kwa sababu watu wameshachoka na haya. Na mwisho nimalizie na ule ushauri uliotolewa kuhusiana na mipango ya ACT Wazalendo hasa katika suala la habari, media strategy. Mimi nashukuru sana kwa ushauri huo. Ni ushauri ambao umekuja wakati mwafaka na waliopo wamesikia, na tutakwenda kuufanyia kazi vile vile.
Sawa sawa.
Nimalizie kama
Na subiri kidogo.
asante.
Subiri kidogo. Ndugu zangu, tunawashukuru sana. Sasa kwa sababu kama nilivyotangulia kusema mimi ni moderator hapa nina upendeleo. Kwa hiyo muda tunamalizia ndio. Kwa tunawashukuru sana kwa maswali na ushauri. Mwenyekiti, naamini nakushukuru pia kwa.